Asante sana wabunge ya Jacaranda. Majina ni usiku wa manane. Otieno Maraboro. Mambo ya chapati hiyo naye pia itakuwa imeandika Wakamba kazi, manake pia watakuwa wanapata mambo zao huko, watakuwa wanapata kazi huko.
Sauti usiku.
Mashini at least watakuwa na supply, wana supply. Kuna wengine pia wanaumia, saa zingine wanatafuta maji pembeni za mbali, wanatafuta maji kutoka asubuhi, lakini chakula hiyo chapati itakuwa inasaidia. Kama bibi yangu ni Mkamba na tunaweza kula na naye githeri siku 4, anasema hii tunakulaga siku 4, anajua venye nitengeneza. Okay, mara ya kwanza kuna wale majamaa, kuna wale majamaa, kuna wale majamaa, wale majangwana walipiga baba, wakatupia baba mawe, wakatupia baba mawe. Hiyo ni heshima kweli? Hiyo ni heshima kweli? Ukirudi kihistoria, kulikuwa na Nyachae. Nyachae pia baba alimwambia kuja tukae hivi, akafanya tu hiyo tabia. Hawa wamekuja kufanya hiyo tabia. Hiyo tabia sio mzuri. Kenya ukiona baba mwenye aliungana na Ruto ni kuleta amani na ili tupate maendeleo. Simuona chapati imeenda Ukambani. Simuona chapati imeenda Ukambani.
Imeenda, imeenda.
Chapati zimeenda Ukambani.
Chapati imeenda.
Next, wale walipiga baba. Si wengine ukienda hiyo area ya Makeroka, si wanakuwaga karibu na mto. Wamejenga mpaka ukitembea na hao watu ni shigi aje. Hiyo ni bridges. Sasa baba, we ni engineer. Building the bridges initiative. Hizo ni barabara. Hizo ni barabara. Anza kutengeneza barabara hapo. Hao walikupiga.
Tuendelee.
Hizo ni barabara. Wale walikupiga na mawe. Ukitravel hata na gari saa zingine unaona mpaka driver anaweza angusha gari. Na hao wamejenga huko chini na bwana wajitokeza wanapiga baba na mawe.
Eyawa.
Sasa hizo manini hizo karibu na mto hapo pia ni barabara. Ni barabara. Hiyo pia ni bridge. Baba, ukienda kwa plani yako barabara, ile breathing the bridges initiative, unganisha hapo ukielekea. Ukielekea ndio washike adabu. Na baba sio mtu wa kupigwa na nini. Baba sio mtu wa kupigwa, kutupiwa mawe. Alileta amani wakiwa na William Samoei Ruto. Amani imeshakuwa. Hata kama mtu anaona ati kuna ukabila, ati Ruto anatesa. Ruto akitoka nani?
Eyawa.
Ruto akitoka ni nani?
Eyawa.
Ha? Ruto akitoka ni nani?
Gachieka.
Ni nani? Na nani hajaiongoza? Ruto akitoka ni nani? Ni nani haya hajaongoza? Ruto akitoka ni nani?
Morara.
Na kuna jamaa ni stupid anaitwa Natembeya. Tumesikia umeanza kupanga grupu yako huko huko kwa boda Trans Nzoia kwa kina Nuru Okanga huko, sijui tushamulika. Wewe pia piga tu siasa yako huko, panga nini yako huko. Kuna wakati wale walikuwa, ilikuwa ni ule alitembea na mguu na magoti.
Magoti man.
Wale walikuwa nini?
Huyo wa magoti huyo.
Ile wale walikuwa wamejificha.
Muite magoti man.
Lete maji, lete maji.
Wale walikuwa wanajificha.
Sema magoti man bwana. Eh?
Endelea, endelea. Endelea tu, huyo ni wa magoti.
Wale walikuwa wamejificha mpaka wanaume sahi, wanawake huko Trans Nzoia, chungeni, Natembeya wasiwadanganye. Mtatembea magoti. Mtatembea magoti. SALASYA. SALASYA kwanza wewe ndio mjinga zaidi. Mimi kama usiku wa manane, wewe ni mjinga. Mimi kuingia kwa mtoto anaingia kwa TikTok, anaona SALASYA leo amekula githeri, leo anatusi nini, anapaka mafuta. Which kind of MP are you? Are you learned? Idiot. Are you learned? Salande usiku wa manane nimekuambia. Ngoja, nitakuja huko Trans Nzoia. Tutakuja huko Trans Nzoia usiku. Utatoka mbio na hiyo Prado yako unaringa ringa hapo. Huh? Oh, Mumias sisi tunakuja huko. Si unatusi baba na tumenyamaza.
Ila siku tunanyamaza. Ukiona tukiquarrel hapa tunakuwaga na uchungu sana. Juu unatusi baba na we ni mtoto. We ni mtoto.
Eh hawa.
We ni mtoto.
Eh hawa.
Una kila saa kwa TikTok. Ati yo umetoka kwa babu. Which kind of MP are you?
Ana bibi.
Ushaona mtu kama Babu Owino ana reason vitu kama hizo. Badala uchape kazi ati umezindua barabara fulani, umetenga haionekani. Salasya, usiku wa manane kama hujaoa, mimi nitakuoa.
Unamuoa?
Wewe basi. Siku manani imetosha.
Kama hujaoa nitakuoa na utakuwa na adabu.
Eh.
Asante sana.
Watasema we ni shoga bwana.
Anyanga, usiangalie anyanga wewe.